Shirika la Sports Development Aid lenye makao makuu yake hapa mkoani Mtwara, siku ya Oktoba 12, 2023 wamefanya kikao chenye lengo la kutoa elimu kwa wanakikundi wa Community Facilitation Group wanaojihusisha na uhamasishaji nje ya shule kwa ngazi ya manispaa ya Mtwara Mikindani kuhusu huduma ya afya ya uzazi. Kikao hicho kimejumuisha makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na wanafunzi wa sekondari, makungwi, viongozi wa dini, maafisa watendaji wa kata, watu mashuhuri na kadhalika. Faida Online TV tumehudhuria kwenye kikao hicho kilichofanyika kwenye ofisi za shirika hilo la SDA hapa mkoani Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Hans Onai, ni mkaguzi kata ya Shangani. Vikwazo ambavyo naviona vinasababisha watoto kukosa haki zao za afya ya uzazi, kitu kikubwa cha kwanza kabisa ni hofu. Kwa sababu tunatambua kwamba watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kwa mujibu wa sheria hawataki kabisa kuingia katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Kwa maana hiyo watoto wenyewe wanalitambua hilo na wanajua ni kosa, hivyo hawapendi kuwa wazi kwa wazazi na walezi kuelezea kwamba wao washajiingiza katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia sheria mbalimbali na sera zinakinzana. Unaweza kukuta sera ya afya inawataka watu wa huduma za afya wawapatie watoto elimu ya afya ya uzazi. Lakini unakuta sheria mbalimbali zinaonyesha kwamba mtoto wa umri huo haruhusiwi kuingia katika masuala nini ya kimapenzi, na kumpatia huduma kama hizo labda ni kumfanyia ukatili.
Mimi naitwa Zainabu Kibunju Kungwi, Mtwara mjini, kutoka kata ya Mitengo. Mimi ninavyoona watoto wanakuwa wanaogopa kukaa, akajizatiti akafika akasema mimi hapa ninajibalance vipi kwenye mambo ya uzazi. Nikienda kusema, yani nikimpata mtu yule atamwambia mama, atamwambia baba au bibi au shangazi. Kwa hivyo mimi hapa nitafeli. Ndio anavyoamua yeye sasa kujibana yeye kama yeye. Kumbe anapofanya vile yeye hajui anaharibikiwa.
Kwa majina naitwa Subia Bakari Abdulrahmani, ni mwakilishi wa shule ya Mikindani Secondary School. Mimi sababu yangu iliyopo hapa naona kwamba ni imani potofu ambazo ziko katika jamii yetu ambazo zinazungumziwa sana katika jamii, na imani hizo zinavyozungumziwa ni kwamba kwa mfano mtoto wa kike leo hii anaenda labda katika kituo cha afya kupata huduma ya afya ya uzazi katika jamii, anahisi kama atachukuliwa vibaya na kuona kama ameshaanza tayari kuwa katika maadili potofu.
Kwa majina naitwa Fatma Isa, ni kungwi kutoka kata ya Shangani. Katika mitaa yetu hali si mzuri sana. Vijana na wasichana wetu wamekuwa katika hali mbaya ya kutoelewa mfumo mzima wa afya ya uzazi. Lakini hii yote inatokana na malezi katika familia. Wazazi na walezi hatuongei na vijana na mabinti zetu. Mifumo yetu ya kidini inaikataza hiyo. Mifumo ya kiserikali nayo inakinzana na mitaala ambayo ipo katika mifumo ya afya ya uzazi. Kwa hiyo basi vijana wanakuwa hawapati taarifa sahihi zinazohusu mifumo ya afya ya uzazi. Ushauri wangu, kitu cha kufanya ni kuwa wadau wote kwenye ngazi ya familia, wazazi, walimu, wanafunzi pamoja na viongozi wa dini ni kukaa pamoja na kulitafakari hili jambo kwa mapana, kwa sababu zinagusa kwenye nyanja zote ambazo zinahusika kwa hawa watoto wetu.
Kwa majina naitwa Usura Kayombo, ni afisa utamaduni na michezo manispaa Mtwara Mikindani. Anayekiuka masharti inajulikana, faini ni 200,000. Kwa hiyo tukiwakamata watu wawili watatu, hivi vitu vitaachwa. Na hizi ya kusema kwamba watoto wanaharibika, ni sisi wazazi ndio tunaowaharibu. Sisi ndio tunaocheza uchi mbele yao, tunafanya matendo ya ajabu mbele yao, ndio maana unapata kizazi ambacho si salama. Kwa hiyo kwa hii afya ya uzazi kwa kweli imenisaidia sana.
Kwa majina naitwa Shada Bakari Huseni, ni mwanafunzi wa sekondari Sino, ni mwakilishi wa Girls Action. Kwa mimi kama mwanafunzi nitaenda kuwasaidia wanafunzi wenzangu kwa sababu pale shuleni naona changamoto zinazotokea na changamoto zinazoendelea na ninazoshuhudia. Nitaweza kuwapa elimu hii ambayo mimi nimeipata hapa.
Na wao nitasaidia katika kuwapa elimu hiyo, na inaweza kuwapa umuhimu katika elimu hiyo na itasaidiaje, na tutajua kutatua jinsi ya kutambua changamoto zao, na tutashirikiana katika kila sehemu.
Naitwa Jacqueline Mpunjo, natokea shirika la michezo Sports Development Aid, na sasa tuna mradi wa kuwawezesha mabinti kupaza sauti zao, Empowered Girls Speak Out, ambao tunafanya kazi katika halmashauri 9 zote za Mtwara katika shule 50. Mradi wetu umejikita kutokomeza changamoto za mimba ya utotoni, lakini utoro na ufaulu mdogo. Na tunatumia mbinu mbalimbali ili kuweza kutatua hizi changamoto. Mbinu mojawapo ni kuanzisha vilabu katika hizi shule, na wanafunzi wamekuwa wakipata kipindi kimoja katika wiki tukiwafundisha mada mbalimbali ambazo tunaamini zitaenda kupelekea kutokomeza changamoto hizi. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi na makungwi ambao wao ni waalimu kwa watoto unyagoni kama tunavyojua mila na desturi, na kutokana na mafundisho ambayo walikuwa wanayatoa hapo zamani, inaonekana yale mafundisho hayakuwa sahihi kwa watoto, ambapo walikuwa wanawafundisha mambo ambayo si sahihi kwa umri wao. Lakini kwa kuchanganua sisi pamoja na wao na maafisa wa serikali, sasa hivi wana mtaala mpya ambao wanautumia makungwi, wamekuwa wakiwafundisha mambo mbalimbali na tunaamini yataenda kuleta tija katika jamii yetu. Tofauti na hiyo, tumekuwa tukitumia njia ya kuwa na vikundi nje ya shule ambavyo vinaundwa na mtu kama afisa mtendaji wa kata kwenye kata husika, lakini tuna afisa ustawi wa jamii, afisa michezo, lakini afisa utamaduni. Mbali na viongozi, tuna wazazi wawili ambao wanakuwa ni watu maarufu, wana uwezo wa kusimama na kuongea mbele za watu, lakini pia kushawishi. Lakini tuna vijana pia wawili. Tunazingatia ajenda. Watu wote tunavyochagua tunazingatia ajenda. Tuna wawakilishi wawili watu wenye ulemavu, lakini pia tuna vijana kutoka ndani ya shule. Mbali na hapo pia tuna viongozi wa dini, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Kwa hiyo leo hii kwa ushirikiano na muhudumu wa afya tumeweza kutoa elimu au kwenda kudiskasi kwa pamoja nini changamoto ambazo vijana wetu au watoto wetu wanakutana nazo hasa kwenye swala zima la afya ya uzazi, na ni nini tufanye ikiwa kama sisi kutokana na nyadhifa zetu tutafanya nini kwenda kutatua changamoto hizi. Tunaona kila mmoja ameweza kuongelea kwa upande wake ni kwa namna gani ataenda kwenda kutokomeza au kusaidia kutoa mawazo, kuripoti ili kuweza kutatua changamoto hizi.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.